Kwecho kaputh guok. Namba yangu umetoa wapi? Ter meru uniandikie tena. Ongea. Obot meru ichaki gona simu kendo.
Maybe because
Semenya. Semenya, si uongee. Eh? Nimemaliza hewa kwako eh, mino chot. Nyis nyarino nabro yanye. Abro nyanyo nyarino guogni. Ichak iduoge WhatsApp na ki indiko na ujinga. Kaw barup lano iywego pieri. Iywego lundi mikia yweyo no guogni. Sim block. Sijui ametoa namba yangu wapi. Sim block. Guys, wacheni niwaambie. I was not on TikTok for a very long time. I just disappeared. When I came back, I think I came back to Kenya TikTok 2 weeks ago, where I was just talking about the things that happened to me when I was offline.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I'm sending this message to you. Eunice, dress warm and do your worst because very soon nitapata mpaka ukoo yako. Mnajua vile Diana huwa mkibuliana anaendea mpaka nyanya yako ushago. Mimi kwetu, ushago kwetu en gunda. Dala waonge ng'ato. Wazazi wangu walikufa. My siblings are abroad. Some of them live in Nairobi. Eunice, abro lawi nyaka dalau. Kaminenani. You guys have taken advantage of me for the longest. Sijashika Ochot lakini wewe ndio nimekushika on behalf of Ochot. Abro lawi nyaka dalau. Utajua mimi ni nani.
Lakini Google inatoa ombewa differently, Presda.
Inamtoa aje?
In Dholuo language of Luo,
No, that was just being sarcastic.
Moment, wait, wait. Ombewa translate to be specific of species of rat.
Okay.
Yeah.
So Ombewa is a rat.
Yeah, species of rat. It is also the root of word behind traditional surnames and proper nouns within the community.
Okay, then we are dealing with a rat.
Yeah, species of rat, according to Google.
A bush rat. Okay, then we are dealing with a bush rat here.
Yeah.
Ule anaishi kwa sewage, anatoka kwa sewage, anaingia kwa choo, akitoka kwa choo, anaingia kwa jikoni, anakuwekea uchafu kwa chakula, anatoroka. That's what we are dealing with. We are dealing with a motherfucking ugly piece of shit on this social media. Huyu mama kaende kaende, tengeneza army ya kunibully. Mimi ni one woman army. Nitaguza hapo ndipo. Aol. I was talking about Eunice. Abro lawi. Hapo ndio unafikiri unaweza kuniharass hapa Ujerumani na polisi. Abro lawi nyaka jodalau.
If you try me. Where is village rat akuje kunibully? This woman has been my misery. This woman has been,
Stop saying that.
She's been on me the longest. And I think it is time we close this chapter officially. Imetosha. It's enough. So, shukeni. Hiyo goita Ochot alikuwa anataka kukanyaga ipasuke. Ninaenda kutoa next week. Tuone Ochot atakanyaga nini ipasuke this time. Kwaherini. Charlotte, shuka. Nendeni mkanianalyze huko. Naombewa akuje na machete na mimi nitakuja na rungu. Kaende kaende. Kwani ni kesho? Kwaherini. Ombewa can run to court. The greatest bully of all time can run to court. Sim block. I don't know where she got my number. I'm not blocking her. I want her to do her worst. This time, I'm not running away from anybody, guys. Ni Philip muone. Wait. No, hii simu iko na kamera kweli? Hizo demands za lawyer zako chukua uingize kwa mkundu ya Ochot. Kaw demands go iso e pier Ochot guok. Uni address tena ukinitumia mabarua za ujinga. Dhako ma wiye ng'ich makwecho ka puth guogni. Uniandikie tena. Kaw demands go iso e pier Ochot. Ichak indikna barua. Jakwecho ka puth guogni. I was just chilling, minding my shit. Then boom, you've been served. Served to do what? Guys, there is no way you can take someone to court while you've been lethal on that person for years. Kwani we ni mjinga? Are you stupid? You have nothing going on for you. Si uniandikie barua hapa Germany. Mi sikai Kenya. Ati let us meet in court. Dhako ma kata luoko bote tamoni. Tere ng'we. Kata yudo dichuo ma ding'othe onge. Guogni. Jakuo. Kwecho ka puth. Onge lawyer makawo. Atuo. Arespond nang'o? Okaw barua no oywego bote. Guogni. So, guys, Bullies can bully you. Eh? If you reply them, then you are in trouble. Baby girl, you cannot intimidate me. I'm not that timid. Ombewa, I am not that timid. Kaw barua no iso ei olundi. Idhi iywe go boti. Lund meru. Mi nangoja kuja nirespondie, oseringo kaloya. Mama ni be wiye konye. Mama ni be wiye ber. Filter nie ei obot meru. In pod ipenja filter. Anyway, watu wanataka kusoma hizo barua, nendeni mkazisome. Bully, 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 bully is crying. She's being bullied. Bully, bully is crying. Hey, hey. Ombewa, you are not normal. Ikawo pachi isoyo ei oboti. Wiyi ok konyi kaka nini ni. You are not normal. Mama ni wiye ok ber. Guys, let me sleep. Guys, I didn't sleep today. I went to the doctor so early in the morning. I was woken up at 1 o'clock. Na hizi udaku za TikTok. Guys, kwaherini. Nendeni mkasome hizo barua za kotini. Churus. Kwaherini. Yani bullies wameguzwa. They are running helter skelter to save themselves. Because guys, hapo niliguza ndipo. Hapo niliguza ndipo. Lady J ndio mama ya Ochot. Na Ochot ni malaya, anauza kuma online. Sawa. And Lady J ndiye amekuwa aki-orchestrate hizi vitu zote zimekuwa zikinifanyikia on TikTok platform since 2021. Juu all the time mi huwanga threat kwake. Haezi pata pesa kwa TikTok vile anataka. I overshadow what she wants on TikTok and that's a problem. Na ngoja akurudi anibully vile yeye hunibully. Huyo lawyer ameniandikia barua, achukue hiyo barua aingize kwa obot Lady Jacqueline. Oywe godo lund Lady Jacqueline. Lady Jacqueline kia yweyo lunde. Okaw barua no oywe go piere. Aeto odhi ir Alego Babe. Onang'ne ginene chunde manodong' manok ong'adno. Sitaki ujinga. Guys, kwaherini, wacheni nilale. I was just sleeping. Pete imepatia Lady J heart failure, heart attack. Hii ndio kitu imepatia Lady J heart attack. This one. Lady J is sick. Lady J is diarrheaing because of somebody's life. Hii ring Ndio tatizo, this one, hii ring. The way she used to cry for 200 lions. You remember, guys, when she used to get sick because of 200 lions? Anafikiri hatumjui. Dhako ma jajuok, dhako mok ohero gir ng'ato, dhako ma jajuok. Mama ni jajuok. Kwanza wacha nimtukane direct. Sitaki kumchamba. Omak simu guogni. Mak simu Semenya. Mak simu guok. I dare her. Ashike hii simu. Min Ochot. Kwecho kaputh guok. Namba yangu umetoa wapi? Ter meru uniandikie tena. Ongea. Obot meru ichaki gona simu kendo.
I don't know. Maybe because it's Semenya.
Semenya, si uongee. Eh? Nimemaliza hewa kwako eh, Min Ochot. Nyis nyari no nabro yanye. Abro nyanyo nyari no guogni. Ichak iduoge WhatsApp na ki indiko na ujinga. Kaw barup lano iywego pieri. Iywego lundi mikia yweyo no guogni. Sim block. Sijui ametoa namba yangu wapi. Sim block. Guys, wacheni niwaambie. I was not on TikTok for a very long time. I just disappeared. When I came back, I think I came back to Kenya TikTok 2 weeks ago, where I was just talking about the things that happened to me when I was offline. I was talking about the letter that Lady Jacqueline's daughter wrote to me, to the German police. That's all. And I talked a little about my relationship. That was it. And from that day, I have never found peace on TikTok platform. From that day, it has been hell on earth. This woman has been bullying my girlfriend left, right, center. I can also take action. She went, took animation of my girlfriend and put it on her TikTok. I can also take action. It's not only Ombewa that can bully people, guys. It's not only Ombewa that can bully me, guys. She has been parading women on her platform to abuse me. For what reason? Because I said I have a relationship. My mistake is I said I have a relationship. That was my mistake. She said my relationship will not last. She said my girlfriend is broke. She said All the bad things she could say. So, Lady Ombewa is free to abuse people. She's free to abuse even people she don't know. But me, I cannot respond because she's the queen of Ndhiwa. Lady J, you are knocking the wrong door. You are knocking the wrong door. I'm a Kenyan like you. What you can do, I can do it better. Yani unanisukuma sana. Ombewa, unanisukuma sana. Na hii fight yetu, it will end up fatal if you don't stop. If you don't stop, this fight will end fatal. You've dragged me enough. You've dragged me enough. If you don't stop. Guys, ni hayo tu kwa sasa. You cannot ravage people's lives and you expect me to smile. I should just be smiling about the things you are doing to me. Attacking my partners left, right, center, and I'll just be smiling. Attacking my state of health, attacking everything around me, attacking my children, and I'll be smiling about it. Guys, I can be lethal. And Lady Ombewa, you are knocking the wrong door. You have knocked my door the longest. I'm telling you, stop knocking my door. Ombewa, go and ask where the village I'm coming from. Mimi ni nani? Go and ask villagers where I come from. Mimi ni nani? Kwaherini.
Salads nyingi sana. Saizi ni kutulia tu, ni jioni.
Mko saa ngapi?
It's now 17:34. Saa 11 na 34.
Okay.
Yes.
Sisi tuko saa 5 na 34.
Ah, okay. Yeah, bado huko kwenu ni lunch time, eh?
Tunachonanga na masa. Hapana, hata lunch haijafika saa 5 asubuhi.
Ni wewe unakulaga breakfast late, yani sasa hiyo ni breakfast yako.
Hiyo ndio breakfast yangu, sijui kukula mapema.
Huko kwetu karibu naenda sasa kukula dinner, maneno yaishe.
Lakini can you imagine saa 9 usiku nawezaje amka kukula saa 9?
Ai.
It's insane.
Sikulangi usiku huku, nakulanga mapema of course. That's good. Hiyo ni vizuri, unakunywa maji. Nilikwambianga ukunywange maji nyingi kwanza ya dimu. Lemon water.
Lemon water, okay. Haya, turudi kwa rekodi.
Haya. Sawa, turudi hapo kwa Nyako, kwa sababu leo kitawaka. Nakwambia umbea leo atakuja na handkerchief kama tano za kutoa jasho.
Hey, leo nakwambia jasho itatiririka.
We, leo ni leo.
Jasho itatiririka design nyingine, wacha tu.
I'm telling you.
I can't wait.
Sawa.
Haya, turudi sasa kwa recording. Tutacheza Nyako baadaye, wacha itulie. Si ametoka kunini? Turudi kwa ile yangu.
It's you people that mnajipeleka juu. Sasa saizi hii kitu iko all over here, eh? Na tunajua vizuri sana Biggie ukilinyana na yeye ama kulambe kuma, you have to walk on your and eggshells. Ukiteremeka atakuja afanye nini? And that society is women are judged more than men. For a man it's like this kind of a heroic deed.
Lakini women, we get shamed by sex, tunakuwaga shamed. You see? Anyway, hebu take your whatever. Take host, take over. Wadoja mimi nikiongea na mbona na nini natetea Biggie.
Ai, wewe ongea maoni kwa kila mtu. Wala.
Nikiongea ati anatetea Biggie. Guys, mimi I love the good side of Biggie, okay? And that will never change, right? Because Biggie was one of the people that stood with me in the you know.
Karibu niwapea ustua. Thank you, Chelsea.
So that is the good side of Biggie that me I want to take and I will always, always adore. Hii side ingine nyote tumeenda kudinyana naye kumwonyesha maniu dilini nayo bibi yenu bana. Thank you.
Mwenye amepanda anajua kama ako juu na wewe ndio umempandisha.
Ni kama ajui, wacha ni mdraw. Haya, tuendeni kwa kitu ingine.
Eti ile wigi ya mapengo avae gani?
Mko na kitu ingine?
Mnataka Lady J avae wigi gani leo akicharaza president?
Nothing new.
Nini tujagusia kabla tena turudi live tena?
In fact leo na kublock. Eti nimerudia nguo, kuna yako unataka nikuwe navaa? Stupid. Kadi
Kuna zingine ziko lakini hazina umuhimu.
eti leo nimerudia nguo, unataka ninunue nguo alafu nitupe ama?
Kama gani?
Umbwa.
Tutafute vitu zingine wada.
Alafu ananiambia eti usini mute.
Ah, hiyo unahema hivyo.
Stupid.
Niache mwenzako naumwa.
We, hebu nikuulize lakini tina nani? Okari the billionaire, mjatajia mambo ya Okari billionaire.
Ah,
Ile wigi ya Nicki Minaj. Got you, namtext.
umenikumbusha. Umenikumbusha watu.
Yaani mnawezaje ignore story ya Sonkore?
Ah, Sokore nini? Kwani savior of the
Yaani hamutaki kupigwa makofi, hamutaki Dennis July. Ukienda Kenya make sure umeenda kwa Airbnb huko. Ukachapwe makofi ugeuke blue.
Ati wewe ndio umekuja nayo.
Wacha niwachekeshe.
Mimi manake najua jina lako la kuonea kwa chumvi kama chumvi.
Niwachekeshe. Ah, wacheni niwachekeshe. Mimi highlight ilikuwa kila saa mtu the savior.
Thank you.
Hey, huyu Okari mulimuona hana kitu. Okari ako na hii. Ha, nilishangaa kuona ati the same person who was praising Okari has 1 2 3 is the same one person saying Okari has nothing.
Okari alikuwa anapangwa, Okari akafunguka macho.
Aibu! Ah, watu wengine hawana aibu. The other day, 2 days ago, umepanga watu ukisema Okari ako na 1 2 3, alafu the third time it's because you wanted to look like the savior, the savior, the one who has taken refuge to lift this person. Na mtu analiftiwa up, mwenye anaseviwa alisema nini? Mimi mwenyewe hakuna platform ishainifukuza, yaani kukuonesha kwamba wewe ndio umebaki hapo ukinisifu, mimi hata sikuwa nakutambua. Haya, chukueni muangalie ya The Savior na Okari. Ah ah, Okari.
Unasema chekesha host.
Chekesha host.
Mlikuwa mnasema ameparara. Hajaparara.
Mulimdharau.
Juzi mara tunasikia ghafla, mimi ndo nilikuwa namuosha, alikuwa na matongo.
Nakwambia kupendwa raha amemea pembe.
We, hapana cheza. Two faces.
Mimi kitu moja I had
Unajua, wacha nikwambie, kwa huu mtandao ukishaamua kusifu, retracting your words and making people believe you inakuanga gumu. Leo ukiamua kusifu mtu, we msifu mpaka Timbuktu, lakini eti umsifu leo, kesho kutwa uanze kutuambia ni uongo, nilikuwa na msifu. Sasa tutakuamini aje? Which is which?
bet on. I knew Okari was to be the person atakuja kuaibisha huyu mwanamke. I knew it. Yani
Hebu angalia serving TikTok kama ako kwa guest, nadhani ako private, that's why tumuoni sisi.
Nani simuoni naona Mwajuma Wangari, Venus na Chelsea.
Alikuwa amesema na kitu nataka kuuliza.
Ni nani huyo? Simuoni hapa kwa comment section.
Huyo Chabi huwa ni nanya.
Oh, serving ako wapi? I think alituma kitambo. Maybe ni yote tulikuwa tunaongea mambo za bibi. Oh, surviving TikTok nimemuona.
Nani hata mi pia hapo, hata mi pia sikuona.
Lakini mbona haina hiyo kutumia mtu guest? Ni friend yangu but haina option.
Sijui mbona yake haina.
Surviving tuma please. Oh, ndio ametuma, thank you. Sasa mnasikia?
Sijui kuliishaje.
Nikashindwa, savior, what happened? You are to be the savior of the kingdom of the Zobo Zobo. Tuendelee.
Shikamoo wanafiki.
Mambo.
Thank you, Mimo.
Eh, savior like savior.
Hebu msinichome.
Eh, tuchome.
I know you've moved on swiftly. Nili request, I request.
Sema mami.
I've done in this situation. But I think for me, it always boils down to, and this is the part that people don't get. We keep preaching, sijui there's this fact that people, not even a fact, but there's this gospel that people keep preaching, women for women, women for women. But then you end up bringing other women in this conversation that were not even part of it. They didn't ask to participate. They have absolutely nothing to do with what has been brought up. Literally, this was a conversation about money, but you've brought up people that had nothing to do with this conversation. Walinyonga, who cares? They are two consenting adults. You have agency over what you do. Kama ulinyonga na Wanda, enda ukanyonge na Wanda huko kwa inbox yake. If Awanda chose to save a video, you know what? You can have that fight with Awanda about that. But if you're bringing up this conversation that is going to end up having other people trolled that did not choose to participate in this conversation is where I have a problem.
Unajua kuna mali umesema emotional reaction. Ndio najua amekujibu your that moment. Najua humans, we are emotional beings. At times we try to control them, at times we can't. And me, I felt like if I was Lady Monique in that position, huyu ni msee alinionyesha something that it's so wrong ama yani legally it's criminal. Mimi nimekustiri as a friend, quote unquote, hii friendship tunaweka in quotes. As a friend nimekustiri wewe, leo hii you come and betray me, because pia nani, she doesn't want to be told. So in fact, her, when she came up with that thing, she didn't mention names because she was not coming for these ladies. Unfortunately, hii kitu ime trickle down to where we are today. But here alithrow ile to show Biggie, like it was basically character assassination. Like, what kind of person are you? Me as in, alikuwa anaonyesha dunia, yes, the world knew about Biggie, but amekuja ile like kabisa to assassinate his character completely, unaona? So for her, she felt betrayed. Akaona wewe nimekustiri as a friend, there's something about you I've never told anybody, sijakuja kwa mtandao nimesema. Wewe leo hii, just because you are fighting for a friend, na wewe best yako hata hataki. Hata at the end of the day, did Jojo even ask? Jojo alitaka, cause somebody hapa amesema, I think tukupendwa raha. Diana is the one who came with this story. I didn't hear it, but I assume alikuja na hii story. And watu wengi wakasema, "Ah, hekaya za Bunwasi, nothing like this is happening." Unajua, cause nobody, we didn't see anything. Kulikuwa na hizo two rumors. But Big being the person that mimi nimejua I've seen, nimeona Jojo uso wake akiwa na Biggie. Of course I used to know about her kitambo, but nimekuja kumuona like uzuri pale kwa Biggie. But yani the fact that he came and he talked about, yeah, like a rubber stamp to what Diana said. Diana said it, ikakuwa iko tu pale, iko open, nobody knows. Naona Biggie coming to talk about it as Jojo's friend again, quote unquote, quote unquote, aliweka rubber stamp, he confirmed. Do you think Jojo mwenyewe pia ana appreciate? Okay, he could have, mi sijui best yao na Jojo ni aina gani, maybe they enjoy such games. Okay, he could have come and done that. Oh, Jojo, si poa, Jojo we need to do something. Watu wa Seattle, we need to come up, watu tukwame. Hata pia mimi, I'm not for women for women. I don't do those things. Ati sisters keep, I don't do those. But ajua tu aseme watu wa Seattle, mwenzetu, hebu tumsaidie, eh? But him alibetray best yake kama kuja kusema uko na deni. Jojo didn't say, hakuja kusema. So then he felt betrayed, Monique, and you can't expect her after betrayal she has to come compose and no.
No, but Pandora, why can't you go after Joy Joy?
Jojo didn't do anything.
Because No, Joy Joy told Awanda that you owe No, yes,
Alisengenya. What is
No, hakusengenya.
so
Unaona hawa shinda hata kuwasikiza, hata nishachoka. Big Daddy alisema alitumwa sababu Lady Monica alikuwa ameblock nani? Ameblock Joyjoy na deni imekaa sana. Big Daddy akatumwa, Biggie, wewe ni best ya Lady Monique, simwambia nilipe ile deni yangu. Kwani hamkuget hapo? Hata nawatoa hawa mimi.
Her.
Hawakusikia hapo.
Go after her because what
No,
Hiyo analyzing yao ina bore. Unajua si tulikuwa kwa hiyo live wanasema vitu nyingi hazikukuweko, imagine za uongo.
Yeah, za uongo. Hata mimi nasikia
Ni kwa nini wanageuza maneno kama mtu hakusikia vizuri sio vizuri? Hiyo group mimi hata sijui wanasemaje.
hawakusikia ya.
Ni kama vile hata Kunis anasema ati Nyako hakuwa anamaanisha ati alikuwa anasema ati mtoto wa Nyako, mtoto wa Lady J ni kusema ati labda ni wale watu wanga wanajiitanga hizo majina vitu kama hizo. Na Nyako kuanzia jana hakuna mtu ako na akili mzuri, tulishikanisha vizuri sana. Alisema mtoto wa Nyako, yani damu yake mtoto amezaa, unaona? Na sasa leo amerudia vizuri sana. Kunis leo atasema nini tena? Hmm? Wako na uongo nyingi, na tulikuwa kwa hizo live zote. Kwanza tulikuwa tuna Zoom, unakumbuka? Yeah. Hmm? Wanabo na mauo, wanageuza story. Ni kama vile unasikianga umbea, yani hapa udaku hapa, alafu ikifika kwa third party inakuwa imegeuka, vitu zinakuwa tofauti za uongo.
Yeah. Alafu unajua the fact that tumefuatilia umbea yote from ikianza, unaona yeah.
Hey,
Wacha ni watoe.
imagine aki wanabo. Kuna ingine, kuna vitu zingine, tuwekee vitu zingine basi.
So misinform. Yeah, so many things.
Nataka kujitoa.
Hadi nilikuwa nataka kucheza ile ya Sakena lakini nitaicheza baadaye. Acha hii ya Muli ni ya lini? Kwani kulikuwa na kikao kwa Menes tena? You look good.
Thank you. You too.
Umesema unataka kujitoa.
Wacha nikwambie.
Eh? Wachani niwaambie kitu. Unajua hii analysis ya kina Pandora na kina Cornelicious iko ni kama ushaona ule mwanamke mwenye ameanza kulose nini akili yake, mwendawazimu, lakini anaachiwanga, anaenda kwa soko, ananunua chakula, anarudi.
Ehe. Yeah.
Anaendanga soko, anaenda anakumbuka, anachukua sukuma, anatoka, anarudi tena, anasema, "Oh, nilikuwa pia nafaa kununua nyanya tena," anarudi rudi rudi tena, anaenda anachukua nyanya tena, anarudi nyumbani tena, anaambiwa na watoto wake, "Lakini mami, unajua hukuleta nini, haukuleta, hakuna chumvi."
Hakuna chumvi.
Anarudi tena, Oh, naenda kutafuta chumvi." Anarudi tena, anaenda, alafu akifika kwa soko anagombana na watu wa soko, "Hamkunipea chumvi kwa nini? Kwa nini hamkunipea chumvi?" Alafu tena anaambia, "Lakini si hukutaka chumvi, hukutuambia unataka chumvi." "Nataka chumvi, mtoto wangu amesema chumvi." Alafu tena anarudi tena nyumbani. Hiyo, like, honestly, it is such a brain drain, such a headache, and it is so nauseating and annoying, unaona? Na kitu moja tena nimeshangaa na hawa wanawake. Do you know, I'm listening to these women, a little part of it, wakisema ya kwamba eti oh, but unajua Big Daddy tumemzoea vile yuko. Guys, mnaona vile wanawake wanapatia huyu mwanaume a lot of power. Eti tumezoea vile Big Daddy yuko, which means hizo vitu zenye Big Daddy anafanya so zimekuwa normalized, eh? Iko sawa, so tuende tu nalo, tuendelee nalo. Unaona, watu wasiblame Lady Monique. Lady Monique hakuamka na kuanza kusema hakuna uchi. Something happened that triggered her. Unaona, and she used the only weapon that she had at that time to come back at Big Daddy. We have been saying here, mtu akikuja kukutusi uko na matako ndogo, wewe pia utamtusi ako na macho mbaya, vitu kama hizo. It was just a moment of war, and this war gave birth to other things. Sasa unajua ati wanaanza kusema ati si poa vile Lady Monica alikuja kusema kuna uchi. Guys, kwa nini si poa? Tunafaa kujua kama huyu mwanaume anaendelea kurekodi wanawake, anaendelea kuweka mapicha za uchi za wanawake. It is okay for us to know so that we know that this man has not changed and he continues to harm women. In fact, they should be okay that she did that. She said it. Da, unaona Truly, the reason why Big Daddy aliondoka sasa akakuja sasa kuleta stori zake za madeni ni kwa sababu aliongelelea stori ya uchi, and that should tell you that hizo uchi ziko na ni ukweli. That is it. Unaona, hatujakata kama Lady Monica kuna deni, ndio atalipa deni ni yake, let us sort it out. But the timing of this whole thing is what is making us feel like this man is really trying to ram on her, trying to bully her, trying to silence her because of what she came to say. That is what has happened. Na nyi watu wacheni kusema wanawake wako na shida. Wacheni niwaambie. I've always told you this thing. Hata nakumbuka nikionya JB nikimwambia akisema eti wataanika sijui kuma ya Nyako kwa live, akiniambia yeye kuma yake haiwezi onekana popote. Hivi majuzi tuliona nini? Si alijianika mwenyewe? Guys, usiwahi sema eti huwezi onekana popote. I'm telling you as a woman, never swear. Hata mi Diana Rose siwezi swear that I'm gonna be too careful mpaka siwezi kurekodiwa ama kuma yangu haiwezi patikana popote. Stori ya kudinyana inafanya mwanamke anakuwa vulnerable. You are vulnerable at that moment. Unaitana kila kitu mpaka mashosho wako ukiwa in the middle of the madness. And especially when you are a person mwenye unakunywa pombe. Unaona huyu mwanaume inakaa anapatia hawa wanawake pombe ama wanakunywa pombe, so hawakwangi like sober kabisa. Hata bwanako mwenye amekuoa, umeishi na yeye kwa nyumba, anaweza kukurecord aweke uchi yako. So never say. Most of you here mnajifanya eti hizi vitu haziwezi kuwafanyikia. I'm telling you, uchi yako inaweza tokea anywhere. Hata unaweza enda tu kwa bathroom na simu yako. You're just busy, uko there, you're showering, you're showering, alafu simu hizi vile siku hizi TikTok. Mmeona vile TikTok siku hizi inataka tufungue kamera ama mjaiona? Uko kwa bathroom, ndio hiyo, umeshika tu kitu by mistake. Imeshaenda na ikajisave. Tutaona matako yako, uchi yako kwa bafu. These things can happen to anybody. So don't ever swear that, oh, it can never happen to me. Who are you? Are not, who are you? You are not special, my dear. Unaona? Things happen. People are sick. Even you can go out with someone. There, yes, very true, JK. People will spike your drinks. Someone can drug you. Someone can do anything to you. Even the people that you trust can hurt you. And you just, in no minute, your whole life changes. Unaona? So, nani, who could ever think that Pesh would go and have sex with Big Daddy? Ebu mniambie comment section kama mliwahi, in your wildest moments, did you ever think that Pesh would fall for Big Daddy and book a ticket with her own money to go and look for a man that she was insulting at Kinyongi? Nani? Hey, we, mchezeni. Mufocus kwa wanaume wa kunini watu, wa kuanika watu. Hizi stori za kublame wanawake achaneni nazo. I'm telling you, this shit can happen to anyone. It can happen to anyone. And falling in love with someone or being in love with someone can put you in a very bad space. Very, very bad space. Mpaka ushangae. Mi siwezi sema ati kuma yangu haiwezi patikana akiwalai. Mimi nimewaambia hapa. Na hiyo siku mkipata yangu, pia mtakunywa tu hiyo chai. Kwisha. That will happen because as long as you're sleeping with these coconut head men, these men will embarrass you. I'm telling you. The men today are not men that you can even bank on. Most of them, and 70% of men today are not okay. One? And even when you say that women have the power to coexist with the right men, that's a foolish statement. No way. You don't have that power. Because abuse does not come directly from the men you even associate with. It can even come from people you don't know. You can even take a taxi, you're going home, and the taxi driver decides to abuse you and record you. What are you going to do? We've seen those things. You can take a Uber home and you're sexually assaulted. You can go to the pub, your drink is spiked. And then you find yourself somewhere else. Kwani you guys don't remember that lady Who got the rugby players in Kenya jailed? You know? She went out with these people on her birthday and they ended up, when she was drunk, they did all those things to her. So please, acheneni nazo. Don't pretend. Even me as Diana Rose, I would never tell you guys here that kuma yangu iwezi patikana kwa online. No, if I say that, I'm lying. I'm not that 100% perfect. Anybody. Na mtu asikudanganye eti hawajawahi nyonga. We, me I'm telling you, mimi I was in a long distance relationship with my husband. We, itabidi saa ingine mnaongea hizo vitu kwa simu, mtu asikudanganye hapa. You find yourself in that vulnerable moment because you love each other. Sijawahi nyonga ya kuonesha mwili though. Mi najua tu kunyonga ya kuongea. Hiyo ya kuonyesha kuma naye sijui, hiyo ya video sijui, lakini kuongea kwa simu naweza. Yes, just being sexy on the phone and every, yeah, that one I can. Yes, that one sitawadanganya. Lakini hii ya uchi nice bado sijui. Hiyo nice.
Hiyo ya kunyonga mtu aweke simu katikati ya miguu, hiyo nayo ni ushenzi.
Hiyo naye sijui ya kiketu.
Hiyo ni upuzi
Imagine
Kweli Kate.
yake.
sio Imagine it's very
Ati unachukua simu, unajipanga, unaenda unaoga, unaweka simu hapo ng'a.
Ni Kate hata kwanza
Pisa ni tamu, ni interesting.
But utafanyaje? Hebu niambie, unaweka tripod because siwezi shika simu ni juu inabidi unini uwekeshe hiyo kitu simu vizuri ikufocus ifocus hapo kwa nini yako kwa kuma yako ama
Siwezi. Sasa siwezi jaribu. Na mtu anakupatia nini? Nini unalipwa ufanye hivyo na unajua unarekodiwa? Of course they are recording you.
ya mkundu ya mkundu ni 3000 nitakutolea bei nini fair.
Hmm? Siwezi. Wewe wewe. 3000 Kenya shillings.
Mkundu ni imagine wanaingiza mkono yote kwa mkundu 3000 3K.
Okay.
Alafu ya kuma naye bei yake imeanguka kabisa, sijui ni 800.
Oh, no.
Cindy aliniambia siku hizi ni 800, hata si mingi.
Aibu.
Ati na hapo kwa kuma saa ingine hata mara mingi ni deni hawakulipi.
Hii ni aibu. Na unarekodiwa na hiyo kitu haitatoka kwa social media, haitatoka kwa internet.
Alafu Cindy aliniambianga eti wana reverse hao wanaume ukishanyoka nao saa ingine wanakutumia pesa wana reverse pesa, imagine. Saa eti anakuanga tu hivi kwa simu, ukishatuma hivi ameshasongesha kwa namba ingine ama anapeleka huko kwa M-Shwari jameni. Sasa hebu niambie hiyo kazi si ni ngumu? Unajua hii kunyonga nimejaribu kuifigure out kabisa. Hata juzi nilijaribu kuchukua simu nione vile how it is. 'Cause me I like to try things to see how it is. Haiwezekani kwangu, hata haionekani. Yaani nashangaa kwani ama ni simu yangu ndio ni ndogo ama nini? Yaani kuma yangu yote inafunika screen nani? Hakuna, sasa hata mtu akitaka kuangalia si ni blank. Hakuna. Hmm? Haionekani. Sasa mi sijui vile mnafanyanga hizi vitu. I don't know how you do it. I don't know, it's crazy man. But we nimesahau kuambia Menas pia kuna uchi ya Rachel Otuoma. I forgot to tell you. Yes. Aya, hebu tuendelee. Mlikuwa mnafanya analysis ya nani mwingine tena? Tulikuwa kwa wapi kwingine? Tulikuwa kwa nani? Ni kwa Nyako ama ni kwa nani?
Nani ameniambia ni zoom out of camera? Ako wapi? Ako wapi? Ameniambia nitoke kwa kamera. Simu nitafutie huyu mtu jamani, mumeblock.
Ati anataka hebu nipatie ni nani?
Huyo Flower.
Anaitwa nani? Ni mblock sahi.
Flower.
Hebu nimfuate hapa.
Flower ni mimi umeniambia nitoke kwa kamera.
User, unataka ni sign out of TikTok alafu utanipatia pesa ngapi? Is TikTok for you? You give me permission to be on TikTok.
Oh, kwa anaongelea kunyonga.
Ati I thought you were signing out of TikTok. Hii TikTok ni ya nani? Tutakaa hapa hata kina Obama wako hapa. Kuna wamama mpaka wako 100 years. Tutakaa hapa na nyinyi mpaka mlie. Shauri yenu. You will tolerate us. Mwenye hakutaki ana block. Mimi kama unitaki just block me. I don't mind. Because mi pia na blockingi watu wenye staki. Hai.
Lakini Diana, hiyo block list yako iko na watu wangapi hivi?
Ui, juzi niliangalia 11,000.
11,000. Uko serious?
Ehe.
Wewe na wewe unblock watu.
Yes.
Nini?
Hmm?
Unblock watu.
Kwa nini one block?
Sasa umebloka watu wote wa nini?
Sasa nita one block aje? I don't have the time. Niende through those people one by one. I can't do that.
Uko na moderators ukifungua live wana unblock, unblock, unblock.
No, that's a lot of work for my moderators.
Sawa, nisha block.
Ni siwezi wapea hiyo kazi. Siwezi.
Na wewe Diana, toa watu prison. Mimi mwenyewe ulisha block sundo zangu zote.
Ah,
Nikiwa huko mbali nilikuwa nakuja kuzoom, hata sijaongea nacheka. Unajua mimi napenda kucheka. Na sahau nacheka block. Nacheka huko na block.
Mujue sahii pia nime create another enemy. The whole of South Africa ni mimi ni adui ya South Africa. Huwa wananichamba, napatanga wakinichamba. Kanacheka nasema, hey, hii TikTok kutakalika kweli jameni.
Imagine nafika hivi na sahau nacheka na nilikuwa na zoom. Phew, block.
Ah, utaniambia hiyo jina ya sudo yako, maybe nikiwa na time tatafuta nikuambie.
Na wewe toa watu. Eh, ndio unianike. Wewe nilishafungua ingine. Mambo ya Misri nilishatoka Misri.
Ah, ulifungua ingine?
Eh, mimi nilishafungua ingine ya kuzoom sasa. Hiyo hata useme nini siwezi comment, siwezi cheka na siwezi. Hiyo nilisha nazungukanga nayo TikTok mzima nikirekodi na siongeangi.
Umesema hiyo yako. Mi sitaki, ndio maana unaonanga mimi followers wangu wa grow because niko na big block list.
Kwa nini sasa? Wachana nazo na wewe, wachana na watu.
Tunaona nime maintain hata juzi ndio followers wangu wamelazimika kugrow kwa sababu ya history ya South Africa, so niko na more of nini the global followers, but otherwise mimi huwa sipatangi followers cause ya block list.
Basi unblock watu. Kasirika.
Mi sitaki followers. Followers nafanyia nini?
Hey, imagine na kuna mtu mmoja hapo umeblock na angekupea masimba kama tano.
Wananifanya Ah, na. Wacha nikuambie, mimi ukiona mtu ameni gift ni mtu anani gift because they want to gift me and there are people who are maybe close to me and their friends. Mimi sipatangi random gifters. I'm not like you people. Unajua ukikuja usmile hapo mrembo, hizi lips zako na hiyo gap yako itafanya mtu akugift juu anafikiria atakuja inbox akuambia kichuti, sinaweza nikakupenda.
Imagine hata na gift yangu na wanawake
Mimi nani atanipande? Nani atakuja kunipenda kwa TikTok? No, it's very hard.
Sasa ukisema sisi tumepata gift juu ya kupendwa, no.
No. Let me tell you, this is the truth, Chuti. Listen, kwani see you have content and I have content.
Yeah.
Kwani you want to tell me my content is so terrible that I cannot attract gifters? Just tell me the truth.
That's not.
Kwani content yangu ni terrible sana? It's so horrible, eh?
Hapana.
And then kwa nini waku
No. But your content is not horrible.
Eh? No, so imagine we unakaa tu hapa una smile na nini na unapata hizo magifts. Si tuko pale tunafungua live 1.5 hours tukiongea vitu zenye zina maana, utoki hata na gifts huko.
We.
Kwa nini? Gifting is about motivation. That's the truth that I'll tell you. Unaona? So and then and again, tunaangalia vitu mingi. Kuna like me personally, honestly, hiyo gifters wenye wako available kwa TikTok, they are not my people. Unaelewa? Wengine wenye wamebaki ni wale wa yani they wanna be careful where they are gifting, they wanna make sure wako na alliances na penye wana gift. Unaelewa? And I'm not that type of person. Mimi, if you're gonna gift me, we are not making no commitments. That's all. Give and go. Don't expect anything from me. Hivyo ndo vile iko. Unaona? So hivyo ndo vile kuna difference na magifting hapa na hizo ma content. But kublock naye I don't mind block and I still continue to block, by the way. List inaendelea.
Eh, Jamani, mi hata nakasirikanga natoa kila mtu.
Kwa block list.
Yeah.
Ai. Kwa nini? What do you think it does to you?
Nothing. I don't need to stay blocking people every time.
No, because let me tell you, Mimi, if I block you, there's a reason.
Sina hiyo.
So why would I unblock you? It means that I'm not aware of why I blocked you in the first place.
Basi it means wewe unaekanga grudge. Unajua mimi I don't sinanga, I don't hold grudges.
Mimi na holding a grudge lakini.
Yes.
And I remember. I remember. Mi hukumbuka hata nikiendanga hizi marecording, mi wananga watu wenye wana comment, najua kila mtu hata hapa kwa platform yako, najuanga wenye wananitusingi huku nje na wanakuja hapa, na wajua wote. I know them. Hata naweza kuwataja wote hapa wenye wananitusingi, si nawaona hapa chini. But sasa because wako kwa platform yako, I have no qualms with them.
Kiki ananga hizo.
This is your platform. Mm?
Kiki ananiambianga akikaakaa, hebu toa kila mtu kwa block, na mi namwambianga hebu tu atoe, hakuna haja vile tutaenda kukufa kama wote wako kwa block list.
Yeah. So unaona ye but unaona Kiki pia anahitaji hao watu because yeye she's having a neutral platform.
Mi sipendangi kukufa na makasiriko pia mimi. Ule, oh, Diana, what about mtu akikufa alafu alikuwa kwa block list yako, usikiange kitu yote? Unajua it happened to me when I was in Facebook. Kama mnajua ile alikuwa anaitangwa nani, Lea Dubs. Alikuanga nini kwa block list yangu, haki vile alikufa, haki nilisikia vibaya mpaka sikumtoa, nilidelete nikatoa, sitaki kumuona kwa block list pia Facebook.
Sasa ukaenda kumtoa. Me, I feel nothing.
Me I feel I have something in my heart. Nasikianga vibaya sipendi.
I don't feel anything. Utakaa tu huko kama umekufa hata kama uko alive.
Wa
I don't care at the end. Me blocking is one of the things that I'm very quick to do.
huwa nawatoa.
Siogopangi kublock watu.
Mi niko kama Kiki. Kuna mahali hata nikiwa huko wakati, kwa sababu nilikuwa naingianga live kila siku. Kuna mahali nilikuwa nawaambianga tu, nawatoa nyinyi wote, we start afresh. Na ukinitukana ujue utarudi leo leo leo. Nawashtua, nawashtua na wananyamaza, wanasema we, nimekaa kwa block list yako, acha ninyamaze sasa, sitaongea tena.
Wacha nikuambie Kate, hao watu wa matusi,
They behave, they do it.
Watu wa matusi wanarudingi tena kukutusi tena. Sina hiyo time.
Na sudo ingine
Kuna time nili unblock mtu alinitusi sijui kapunye kidogo kidogo, nikisha unblock the next day nikifungua live akarudi tena kunitusi tena ati ati shosh ati shosh.
ukampata kwingine hapo hapo au kwa live ingine, We hiyo naye ana akili.
Ati shosh. Nikasema mjinga hii kwenda kabisa. Hivyo
Ni kama vile utoe mtu block alafu umpate kwa nini kwako hata kutukana.
Lakini unajua Diana, umechange. Unajua kuna wakati ulikuwa ujiamini kabisa.
Ati
Unajua kuna wakati ulikuwa Idi Amin hata kukuapproach ilikuwa ngumu.
mimi haya, funguka basi leo, nimeona unataka kufunguka.
Mm.
Ati imagine Chuti kuniita Idi Amin.
Ai, nimekuweka mkali. Wa.
Ati nilikuwa Idi Amin.
Ulikuwa mkali sana.
Mm-mm. No,
At least hata siku hizi you are a bit.
mnajua nini? In my space is the only kwa live yangu
Hivi ametulia. Hata mimi kuna wakati ashaniokotanga huku na hapa na pale, lakini akakuja akanizoea, akaona ah, huyu na yeye tu. Hata labda aliona hakuna haja ya kunicharaza. Kuna wakati alikuwa anasemanga huyu na yeye, huyu ni nani, umbwa amepita, hebu block na huko ni kwa wenyewe. Kwanza kuna mmoja alikuwa anaitangwa sijui nani, alikuwa anaitangwa Clifford au alikuwa anaitangwa nani, mwanamume mwingine
Nani Likobe?
kwingine kwa mwanaume mwingine sijui kafupi hivi anakuanga anaitangwa nani? Ulikuwa unaendanga live sana huko, mwanaume ulikuwa sijui anakuanga gapa au sijui
Eh, nani Kafupi ndio unaongelelea?
huko. Mwanaume mwingine alikuwa anaitangwa nani? Nyi guys mnikumbushe, Diana alikuanga na chill huko sijui kwa Clifford sijui what alikuwa anaitangwa nani, mimi sijui.
Eh, wewe umemute, wewe umemute nani?
Alisema Mimi sikumbuki jina.
Oh, nani ali
Ah, nilikuwa namwambia ni Yannick. Ni Yannick.
Yaniki, thank you, thank you Yaniki.
na baadaye aliendanga wapi jamani?
Huyo niliokotangwa na Dina akamwambia broke huyo umbwa umbwa, na nikapatiwa broke na huyo Yaniki. Sasa wakati mmoja wakakuja wakakosana, ngoja mlikuja mkakosana, alafu nikampata mahali nikamwambia wacha this time na mimi nikupatie block usikie sasa.
Aliendanga wapi?
Ulikuwa naambiwanga upatie watu block, sasa naona vile unacharazwa. Nini nichekelea? Nilimcharaza. Hey, nilimcharaza mpaka akasema aisi unisamee jameni. Huyo Yani huyo huyo. Sijui siku hizi aliendanga wapi, hata simuonangi TikTok.
Hata mi sijui aliendanga wapi.
Mlitupa ya nini kabisa na
Eh?
Labda ako tu hapa na sudo.
mlitupa
Ati nili?
Mbona mlimtupa kabisa?
Nani alimtupa? Si aliamua tu kujiondea peke yake. By the way, mi hakunanga mtu natupa. Watu huchokanga tu wanatoka kivyao. I think wanaendanga wanaambiwa ati toka tutakufanyia hivi. Unajua watu wanakuanga hivyo, maybe unakuwa influenced.
Haki haki mpaka tunamsahau. Mi nakumbukanga tu nikamwanaume kalikuanga kafupi, kalikuwa mahali kanafanya exercise, kalikuanga na socks za yellow hivi kanafanya bike sijui wapi.
Mumtumie salamu mkimwona huko nje.
Kalikuwa kanaanikangwa na picha ingine hapo mpaka nikaanza kukachekelea vile mlianza kukacharaza. Nilikachekelea ile ya madharau. Nikaambia ona sasa uliambiwa ni block na ukanipatia block wewe mjinga.
Kama leo unajua kutawaka. Leo najua leo nani watatusiana na Nyako kweli kweli, Jacqueline.
Akaanza kuniambia nimhurumie. Of course watafungua live after live ya nakwambia kwa nani.
Mimi sipendi wale nao
Jacqueline kwanza leo atakuja na hata atatoa jasho leo, nakwambia atakuja na nini?
Hmm?
hayo
Atakuja na towel ile kubwa. Atakuja na bath towel yake kwa sababu ya jasho leo.
Lakini kwa nini wanatusiana ati wote ati ni bega bega na wote ni beggars? Hapo ndo sielewi.
vita yao ni so, alafu hiyo wanaambiana eti wewe umepata ladha tu, wote hakuna mtu amesi.
Jameni, hebu
Thank you kind guy, guy, guy. Thank you so much. Thank you.
Oh, hii nini hii vita yao iko just yani vita yao inakuanga tu ile ya rewind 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 selector, hai nini sana.
Hiyo vita yao iko personal, hiyo nayo sijui wanaulizana nini.
Mm? Mm.
Iko na mawivu labda, iko na vitu wanapigania, labda ni magifta tu.
Mm.
Hiyo hata sijui.
Na magifta si wameenda. Hey, nani Kisutu.
Hizi hata uwezi ukaona lion. Mimi hata nikitaka kuona lion kwa sababu napenda kuonanga hizo lion, naendanga kwa Amerika. Kama jana kuna mtu alipewa 15 million na ilikuwa tu ni game kama ile ya Pudi na nani tu. Pudi na nani na Mwiti.
Umesema unaendanga kwa Amerika kuona lion.
Imagine niliona kwa alikuwa jana number one.
Mm.
Niliona mpaka Amerika alikuwa number one, alipewa 15 million na ilikuwa only like 2 hours only.
Oh.
Walikuwa na wanacheza na mtu wa Mexico.
Mm. No, watu wa Amerika wanachezanga game moja kali sana.
Sasa mimi nilienda mnakumbuka zile vitu za Rosso zilikuwa zinatoanga moshi, zilikuwanga ni Falcon nao ni nini? Zilikuwa zinarushwa mpaka karibu upotee macho, mpaka unashikwa na stress jameni, unasema he, hawa watu.
Mm. Mm-hmm.
Alafu ukiona wale wanatupa huko ni malevel 50, malevel 50, nikasema hii maneno iliisha Afrika, wacha nikae huko. Do you know nilikaa hapo tu hapo kujiangalilia tu lion, kuona tu na macho, nifurahishe macho. Unaweza fikiria ni lion za kuniangukia moja.
Eh.
Kama mjinga tu. Niliketi tu hapo naangalia tu nifurahishe tu macho kwa sababu Kenya huwezi ona.
Mm.
Uone wapi siku hizi?
Mimi lion za mwisho kuona ni zile za Joy Joy na nani? Joy Joy na Dama.
Harusi,
Mm.
harusi
Yeah.
Damaris Obiero.
hizo nazo zilikuwa nyingi.
Yes, hizo ndio lion zangu za mwisho kuona.
Alipatiwa what? Ilikuwa what? Ilifika 800K ama we
Mm.
Yes, we, hizo lion
Oh, za Dama si alituma 17 Lions.
we alifikisha sijui 800K na ujue kununua, kulichaji, kufanya nini, hizo zote ni karibu
50.
Asubuhi vile ilifika akatuma risala za rambirambi, Bidadi aende akaombe nani amrudishie hata pesa kidogo.
milioni 2 za Kenya. Ai, kwani hiyo nayo ingewezekana?
Alishtuka akapata ametumia
Unaweza tumia mtu alafu mwingine hiyo nayo siwezi nikarudisha hata nikiwa hata nikisemeka.
hati, alafu Dama akasema hakuna pesa.
Hakuna hata pesa ongee. Hata mimi hata naweza kukublock. Mimi ukinitisha hata naweza kukublock bwana.
Hata mimi siwezi kurudishia.
Hebu sikia kiki. Wewe nakwambia Diana mtu ukinipea alafu niambie nakwambia pesa ongee.
Mm.
Na ukiendelea kunichezea na kulialia na kublock.
Dama alisema hana pesa na ni usiku ni alipewa Lions, alienda akaitoa saa ngapi guys?
Hmm?
Hakuwa ametoa, lakini
Wewe unachezea
Ini kukataa,
unajua wakati
mpaka na dama na dama vile anakaanga innocent.
alikataa kurudisha.
Na imagine akisema ati hakuwa hana pesa na alipewa jana.
Ati Big Daddy alienda kumwambia eti nani amesema mrudishie hata Lions kama inawezekana, hata in gifts kama inawezekana. Akasema "Eh, sina mi sina hiyo pesa, mi nili withdraw tu immediately."
Akasema hana pesa.
Big Daddy akaanza kuargue na yeye, una withdraw aje immediately, huwezi withdraw. Akasema hana.
yeah.
Hata hiyo nao ni we, mimi siwezi hata.
Manze, lakini unajua Diana ili hata alimtolea pesa cash, ali waste pesa mob.
Wacha nikwambie, Joy Joy
What?
Yo.
alitumia over 20,000 kwa Damaris because hata harusi yake yeye ndiye alisimamia, ukumbuke.
Yeah, ni more than that because hizo line tu kama ilikuwa 800K na kununua hiyo kulicharge of course ni karibu 20,000.
Damaris
So of course ni milioni 2 Na kama alikuwa anafanya hiyo harusi is more than that, kwa hivyo walitumia milioni kama 3 jamani.
Atieno alikuwa na uganga fulani. Unajua ni Mkisii wewe.
Hmm?
Alikuwa amemweka kwa chupa.
Alikuwa nini?
Mi nadhani alimuingiza kwa Nkoro.
Alikuwa na kamuji, ni kamote.
Nkoro.
Alikuwa
Alimweka kwa Nkoro. Unajua nani madama anatoka nini Nyaribari Chache huko.
ni kamuji. Eh, nasikianga huko wanga wanabumburuka usiku pia wao.
Mm.
Wao wanakuanga wakali kama
Unajua uchawi ya Wakisii? Mi najua uchawi wa Kisii. Nilioleka huko. Unajua nilitoka huko juu ya uchawi guys.
Leo huko siku ngapi?
Hmm. Si niliwaambia ni siku 5 na masaa 4. Kama ingekuwa manyanya zangu zenye ni wachawi na mi na ukoo ya uchawi ningekufa Kisii.
Huyu anajiita Diana anauliza ti milioni ya Uganda. Kwani labda wewe hujui Lion wanga ina cost pesa ngapi? Ukiona mtu ako na 800K unafikirianga ni pesa ngapi kurecharge kununua hizo Lion, kutumia mtu ndio apaandikwe hiyo nini?
Nayo ni 70,000 Kenya.
Unajua
Nakwambia ni 2 million Kenya shillings.
Wakisii wako na uchawi yenye inaita mpaka radi inakupiga kofi.
Stop it. Jamani, yeah.
Wakisii na Wakamba na Wakamba pia.
Umelala kwa nyumba, radi inapiga nyumba yani radi inapiga strips, inapiga press up kwa roof ya nyumba na unaiona hivi. Hey! Hey! Nikasema hii ni marriage. Hmm?
Eh,
Hapana. Ati nani ati unafaa kukaa huko sijui one month na mother in law.
ni more fire.
Na radi inapiga nyumba, radi inakimbia kwa roof, inafanya zzzz hivi hivi kwa roof usiku usiku.
Yeah.
Hai, kwani hata kama ni mvua inanyesha kila siku? Hapana, roho yangu ilikata. Hmm?
Ulitoka mbio. Uliamka kupaka.
Hata huwezi dinyana na mtu, utadinyana saa ngapi? We umeshaiona lightning ikipita juu ya roof wewe? Have you ever seen lightning?
We.
Like you guys, you think it's a joke. Unaona ni kama tu stima vile stima inapitanga, yani stima unaona ikipita hivi.
Mm.
Yeah. Ah, hapana.
Kiki, tafadhali nasema tu nataka mniangushe. Mambo Diana, mambo Kate.
Oh, hi Laura, how are you doing?
I'm fine, thanks. Mambo Kate.
Hi Lola, how are you?
Nawatakia mchana mwema. Keki ni niangushe.
Oh, eh.
Asante sana Laura. Thank you so much.
We.
Ona, nimeona mko na mtoto huko kwa nani, mtoto amezaliwa huko analetewa pesa nyingi, pesa zinawekwa mpaka kwa bucket inajaa.
Mtoto wa nani?
Wapi?
Mtoto wa Diamond
Huyo. Na by the way, Zuchu inakaa she had a difficult pregnancy.
nakwambia, she's already a billionaire. She's already a millionaire. Niliona mpaka France whatever ambassador in Tanzania anaenda kuona Zuchu.
Amefika huko.
Eh?
Wapi huko?
Zuchu has made it.
Watu wamekuja hata kutoka Zanzibar ati aka ebu ati sijui first lady wa kutoka ati sijui where, ati sijui Morocco, sijui first lady wa kutoka sijui ati Zanzibar, eh?
Zuchu has made it.
Alafu kuna bakuli kubwa hapo, pesa inajazwa dola zinaangusha 100 100 hivi imejaa, mnaifinyilia mnaifinyilia ati ijae kitabu.
Saa hiyo na huku kwetu na huku kwetu macelebrity wetu wanazaa na Samir. Hebu tuende kwa cha ingine.
Thank you,
Niangushe.
thank you very much.
Unazaa na mwanaume mwenyewe anatusi mpaka mamako, anasema atatomba mamako, na we ni celebrity.
Thank Na kona na kona mikundu zote za macelebrity wale wengine.
Jamani, wanaume
Wewe Shirakai usikuwa umepelekea Zuchu pesa. Unajua Shirakai simuoni vizuri.
Nakwambia
Imagine wanaume
Shirakai.
hii.
wako na mikoba ya pesa, akina akina Samir wako na mikoba ya mikundu ya wanawake.
Nakwambia Zuchu ameenda kuona mpaka na whatever. France ambassador. Imagine France ambassador. France ambassador to Tanzania anaenda mpaka kwa hospitali ya Zuchu na anampa hug. We nikasema jameni, kumbe pesa inapendanga tu wanga inanusa tu pesa.
Eh, hii side yetu, hii side yetu celebrity ni opposite.
Hmm?
Hapo naye sitadanganya.
Hey, wakwetu wananuka mavi Diana.
Ni mbaya kabisa. But imagine unazalia mtu mwenye anatusi.
Wakwetu wananuka mkojo, wananuka mavi, wamekurwa mkundu mpaka wanaambiwa ndio ukue na mimi ni lazima unipatie mkundu.
Ah, imagine
Ni kubaya kwetu,
wanakuacha na mtoto, wanakuacha na mtoto kwa snow baridi, unalala.
anaenda to the next
Eh, si Big Daddy aliacha bibi yake na mtoto kwa snow, na Zuchu naye anawekewa mamilioni kwa kikapu.
Mpaka inafinyiliwa kwanza, na ni dola 100 zinafinyiliwa hivi, karibu mkanyangie na mguu ndio ziongeze.
Na Big Daddy na Big Daddy akienda kushikwa anasema ati I'm a celebrity, I'm a TikTok celebrity.
Eh,
Ni jameni,
maisha inakuanga tofauti.
I things can be opposite.
Hata ndio nisikia Kunilicious akisema, mulisikia hiyo analysis ya Kunilicious
How have you been? Yeah, it's been a minute. I'm good. Yeah, of course. Yeah, 覚えてます。久しぶり。うん。 あ、あ、うん、全然。
akipraise nani? Alikuwa ana praise ati Mchicha, akisema ati Mchicha ni msmart guy, ati Mchicha is smart because Mchicha eti anajua kitu anafanya na mwenye kuna mwanamke mwenye ako smart analala na Mkamba. Tuseme tu ukweli, unakuja kudinywa kwa live na Mkamba na hiyo mdomo yake yote eti uko smart. Eh, hiyo analysis yake ilinishtua. Nilishtuka guys, na by the way, mlini nini? Mmeshanitafutia kijumko hapa watu 896. Please, hebu mnitafutieni Lollipop aki. Mumwambieni kama alini block anisamee haki. Mi upendanga Lollipop. Please mtumieni Lollipop risala nimesema ati Diana Ross amesema amekumiss na namtakia kila la heri. Ah, Chuti hujui Lollipop.
Mm-mm.
Lollipop si rafiki ya Sheribanda.
Eh, kanaitwa nani?
Ako na nini?
Kale kako na ule mkisi.
Ako na boyfriend US.
Oh.
Eh, Lollipop haki sijamuona inakaa mini block haki. Mi sijui hata nini imefanyika haki.
Hey. Chief Dolly.
Hmm?
Chief Dolly.
Eh, huyo Lollipop. Msalimieni mumwambie na haki ani unblock haki hawa. Mi sipendi vile siku hizi simuoni kwa FYP yangu. Na nasikia ako na mimba. Ni ukweli.
Kamerembeka sijui, lakini niliona jana akiwa msupu.
Huyu mtu ashapatia mpaka Lollipop wangu mimba. Jamani, hao wanaume si waniwachie wasichana wangu.
Ah, ule naye amemtunza. Zile salon zote amemwekea, alifunga ile ya Juja. Sijui alienda wapi, simuonangi Juja tena.
Ah, Lollipop ninamletea Pampers for sure. Ye naye namletea. Huyo nampenda.
We tulisema upelekee wa mali safi, pampas za Kenya zinamsumbua
Nani bibi ya Malisafi?
mtoto.
Eh, huyo si unajua mi ni anti yake. Mtoto wa Malisafi mi ni anti yake.
Eh, utuone
Nitaenda kumpelekea. Ndio babake auze, ndio babake auze akule hiyo pesa, babake mchoyo mwenye ni mwenye anapenda pesa kama ni kama mwenda wazimu.
eh, Kuja nikuwekee babake kidogo ucheke na msiongee.
So, guys, nachanga boxers. Uniongoze Yesu, nakuhitaji, uniongoze. Tapuru tapuru. Su, hebu nitumie nini, mnitumie pesa ya boxers. Nataka kununua new boxers.
Aki huyu mtu si huwa ananiaibisha kwa hii app. Zile aibu zenye Malisafi ananipatianga kwa hii app ni aibu zenye sijui nitazipelekanga wapi. Yaani nashindwa, nalemewa. Unajua, acha nikuambie, Malisafi,
Tulia kwanza usikie, anasema anauliza unataka rangi gani? Anasema mimi
unajua huyu Malisafi ni kama ni ushaona ile ushaona ile kasi yenye umepewa kama dada.
siwezi vaa red. Nataka white.
Malisafi is my curse. Yaani hata sijui. Kai.
Lakini jana alinishtua haki. Ngoja niwawekee.
Hii namba ya nani pesa? Hii namba nani umeweka hapo? Umeweka namba yako. Acha nikulete. Tuangalia guys, na changa boxer. Sweet ako na mimba ya Omondi, okay.
Huyu ni brother ya Diana mdogo.
Oh, ndio umeweka hapo. Haya guys, tapuru.
Malisafi Twangila.
Hi.
Hi.
Sema. Hello. Hello.
Hello.
Hello.
Poa.
Omba kazi. Natafuta kazi kwanza kwa naanza connect.
Kazi ya?
Any.
Umesoma mpaka wapi?
Form four.
Eh?
Form four.
Ati?
Form four.
Alafu after form 4 ulizika mimba.
Dawa. Ah, ah. Nimechoka na huyu, wacha tu ati nani aibu yenye huwa ananipatianga, wacha tu yenyewe ni Age mali safi embarrasses me like totally. I don't even know what to do with him. Mpaka nashindwa sijui nimfanyie nini, but it's okay. Ni curse kwangu. What do I do? Chuti, wacha ni mute. Nataka kurudi nimaliza break yangu. Ingia job.
Mute ni wamalizie rekodi.
Ni mute naingia job sasa. Narudi job, nimemaliza break yangu.
Please also give
Bundle moja inakuwa 1200 au 20 20.
Hello.
Hello.
Sikizeni Prezo akinunuliwa boxer. One minute ni kam.
Poa.
Che nikojoe.
Omba kazi. Natafuta kazi kwanza kwa naanza connect.
Kazi ya?
Any.
Umesoma mpaka wapi?
Form four.
Eh?
Form four.
Ati?
Form four.
Alafu after form 4 ulizika mimba.
Niko na mtoto hadi.
Wewe wakati wasichana wenzako kwa nasoma wewe ulikuwa unazika mimba. Sasa hii barua ya form 4 utafanya nao nini? Sasa usome hata saloon. Sasa wewe umefanya form 4 umekaa nao. Umefanya form 4 umekaa nao kwa nyumba. Ati wafikiri. Sasa hiyo unasoma course, una roho sawa course ya mkono. Wewe wakati wasichana wenzako walikuwa wanasoma nurses wanaenda majuu. Wewe ulikuwa unadinywa unazika mimba. Hebu toka kwa simu yangu. Guys, let's stop, let's stop, let's stop. Guys, sasa ukitaka job sema umejua nini? Hivyo mambo ya kusema any job utafanya kazi. Roho safi.
Mali safi.
Eh,
Sasa,
poa.
how was it
About what?
about that?
Eh?
Unataka nini?
Mtu amenitumia 5K ni nani? Wow. Nataka tafuta pesa ya boxer.
Bundles moja ya boxer inakwanga shilingi ngapi?
Eh?
Bundles moja ya boxer inakwanga shilingi ngapi?
Bado moja inakuwa 1200 au 20 2800.
Sawa, nakuwekea 3K.
Ayo niweke. Uko sure niweke au ni enjoy?
Nakwambia kwani nakuenjoy aje na nakwanga gifta wako?
Ah, Rose uniweke. Namba ndio hii. Wacha nikufu.
Yaani Malisafi naweza kakudanganya.
Ah, unifu namba ndio hiyo. Jina ni Victor Were.
Sawa basi nitakuwekea saa hizo, acha nishuke ndo nikuwekee.
Asante.
Haya.
Guys, nachanga pesa ya boxer na I need to buy a new boxers. Hata una aibu. Eh.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.